Leo pia Januari 11 mwaka 2018 kupitia Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, kesi ya Malinzi imeendelea ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amewarejeshea TAKUKURU jalada la kesi la utakatishaji fedha linalomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na wenzake ili warekebishe vitu vichache vya kiuchunguzi. Mbali ya Malinzi, wengine ni katibu wa TFF Mwesigwa Celestini na mhasibu wa shirikisho hilo Msiande Mwanga. Hayo yameelezwa na wakili wa TAKUKURU Leonard Swai mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri wakati shauri hilo lilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Swai alidai jalada la kesi hiyo limesharudi TAKUKURU likitokea kwa DPP, hivyo amepewa maelekezo ya kukamilisha baadhi ya uchunguzi. Baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Nehemia Nkoko aliomba upelelezi wa shauri hilo ukamilike kwa haraka kwa sababu washtakiwa wapo ndani. Hakimu Mashauri aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 25 mwaka 2018 kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo utakatishaji fedha ambazo ni dola za Marekani ya zaidi 300,000. Ni story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini endelea kufuatilia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.